Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji, tupo hapa katika ukumbi wa Tanzanite kwenye usiku wa Diha pamoja na Nasser kuhakikisha wewe mgeni mwaliko ambaye unafika tukazungumza na wewe na kujua ni namna gani ambavyo umeweza kujiandaa na event hii. Usisahau tu Safari Studio, tuko hapa kuhakikisha wewe mgeni unapata picha, lakini pia unapata interview fupi kuhusiana na event nzima ambayo imetuleta usiku wa leo. Hii ni baada ya event, tumemaliza event salama, na kama unavyoona niko na maharusi wenyewe ambao kiukweli usiku wa leo wamefurahi na wameenjoy kwa sababu walikuwa na wageni wengi, na nataka kujua tu kwa ufupi ni namna gani wameenjoy. Mambo vipi bibi harusi?
Safi, mambo.
Poa, umependeza.
Nashukuru.
I say, ngoja ni labda nimsalimie na anko. Anko, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Asante sana. Kitu gani ambacho ulikizingatia zaidi leo katika mtoko wako usiku wa leo?
Zingatia kwanza ni kutokelezea, yani nitokelezee ile yenyewe, yani kushinda kila mtu.
Okay.
Unajua, yani lazima nionekane, yani muonekano, yani uonekane.
Designer ambaye amehusika kuanzia juu mpaka chini, maana nikikuangalia kuanzia ukianzia kiatu, ukija suruali, nataka kujua.
Mke wangu.
Ni kweli?
Ni mimi.
Okay, kitu gani ambacho ulikizingatia zaidi usiku wa leo? Ukizingatia ulikuwa ni usiku wenu na watu wengi mmewalika, of course tumeona watu wengi wametokea. Ni jambo gani ambalo pengine ulilizingatia zaidi kwenye muonekano wa mume wako, lakini kwenye muonekano wako pia?
Kwanza niliangalia ukubwa wa sherehe, lakini pia niangalia hadhi ya familia ili tusiangushe, lakini pia na mume wangu jinsi alivyo, niliona akivaa hivyo atakuwa smart zaidi.
Asante sana. Na wewe kaka, kwa upande wako, naona siku ya leo kwako ni siku ya furaha, na ningependa kujua ni vitu gani umeenjoy leo katika event yako hii.
Leo nimeenjoy vitu vingi sana. Moja wapo kwanza kuwaona ndugu zangu wote wakijumuika na mimi.
Sawa sawa.
Yaani wamekuja wote. Unajua, kingine sherehe yenyewe kwa ujumla, ukumbi, mapambo, vinywaji, vibe lile, yani Vibe, yani Yeah, feel vibe la kutosha yani.
Sawa sawa. Sawa sawa, vibe. Ume feel vibe. Anasema bwana harusi amesema ame feel vibe. Kwa pamoja sasa nataka kusikia neno la mwisho kwa sababu watu wamejitokeza, shughuli imefana, shughuli imekuwa ni nzuri. Ni neno gani mnalitoa sasa kwa watu ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo?
Kwanza tunapenda tuwashukuru watu wote kwa michango, lakini kwa kujitoa pia, maana wengine wametoka Mbeya, wametoka Meru, Arusha na Dar es Salaam kuja kuungana na sisi.
Asante.
Tunasema tunashukuru sana. Lakini pia nitoe shukrani kwa Safari Studio.
Sasa.
Wako vizuri sana.